Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ikram ila yaumiddin, amma ba'd. La kwanza naihusia nafsi yangu, lakini pia nachukua fursa hii kuwahusia watu wote juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu watu ambao maisha yao ni maisha ya kumcha Allah tabaraka wa taala, lakini wamepata hasara wale watu ambao wanaishi sivyo vile alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, wala sivyo vile alivyoamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah tabaraka wa taala anijalie mimi pamoja na nyinyi tuwe ni watu ambao tunafata yale yote aliyoyaamrisha yeye, lakini tuwe ni watu ambao tunayaacha yale yote ambayo ameyakataza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kuikumbusha nafsi yangu, lakini pia kuwakumbusha nyinyi juu ya swala zima la watu kufanya istighfari kumrejea Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu watu ambao maisha yao ni maisha ya kufanya istighfari. Wamefaulu wanadamu ambao hawajasahau wala hawajaghafilika juu ya swala zima la wao kufanya istighfari, kwani anasema Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, rejeeni kwa Allah tabaraka wa taala watu wote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu katika imani, ambaye anahitaji kufaulu, Allah tabaraka wa taala amesema awe ni mtu mwenye kufanya istighfari, awe ni mtu mwenye kufanya toba kumrejea yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema waman lam yatub, yule mtu ambaye hakutaka kutubia, yule mtu ambaye hakutaka kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, faulaika humudh dhalimun, basi mtu wa design hiyo, huyo mtu atakuwa amejizulumu, kujizulumu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Fayajibu ala almuslim, inampasa muislam ayatubu min dhunubihim, atubie kwa Allah tabaraka wa taala, arejee kwa Allah tabaraka wa taala juu ya yale madhambi yote ambayo ameyafanya, wala yastamira alaiha, wala siendelee kuyafanya madhambi, au yatasahal biha, au mwanadamu akayadogesha yale madhambi. Wayaqulu hadha sahlan, kisha mwanadamu akawa anasema dhambi hii ninayofanya ni dhambi iliyokuwa ndogo tu. Ndugu zangu katika imani, la yatasahal biha, hapana kuyadhembea maasi, hapana kuyadogesha maasi. Fahiya minal maasi, kwani jambo hilo dogo mbele ya Allah linahesabika ni kosa, na kosa kubwa mbele ya Allah linahesabika ni kosa. Bali inampasa mwanadamu kufanya haraka na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kutubia juu ya yale madhambi yote ambayo ameyafanya. Lakini anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina idha fa'alu fahishatan, ama wale watu ambao watafanya madhambi, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakara Allahu fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah kisha anafanya msamaha wa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani ambaye anaweza kusamehe madhambi ya mtu, na ni nani ambaye anaweza kumsamehe mtu ila ambaye anaweza kumsamehe mtu ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia wewe, lakini pia naihusia nafsi yangu, turejee kwa Allah tabaraka wa taala, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Yule mtu ambaye alikuwa anafanya dhambi ya ushirikina, basi aache na arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye Alikuwa anafanya dhambi ya uzinzi, basi aache na mrejee Allah tabaraka wa taala. Yule mtu ambaye alikuwa anafanya kosa la usengenyaji, basi aache kosa hiyo, aache dhambi hiyo na amrejee Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala kaahidi nini kwa watu ambao watakuwa ni watu wenye kufanya toba? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Allah tabaraka wa taala kaahidi malipo, kaahidi msamaha juu ya wale watu ambao watafanya toba na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu, lakini pia nawahusia nyinyi, tuwe ni watu wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, tuwe ni watu wenye kufanya istighfari na kumrejea Allah tabaraka wa taala. Kwani anatusimulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anawapa hamasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ayuhannas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, wastaghfiruhu, kisha ombeni msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Fa inni atubu fi yaumin, hakika mimi ninatubia kwa siku miata mara, mara 100. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndani ya siku alikuwa anatubia na anaomba msamaha kwa Allah mara 100. Vipi mimi na wewe? Vipi mimi na yule? Tusirudi kwa Allah tabaraka wa taala na tusifanye toba kumrejea Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala kaahidi kutusamehe, kaahidi kutupa msamaha utokao kwake. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kasimulia hadithi mbalimbali, kawapa bishara mbalimbali wale watu ambao watafanya makosa kisha akamrejea Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala anaendelea akisema, wasari'u ila maghfiratin, fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Allah, fanyeni haraka kurudi kwa Allah, fanyeni haraka kuomba toba itokayo kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, nawahusia nyinyi, lakini pia naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la watu kurejea kwa Allah, juu ya swala zima la watu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na istighfari, ndugu zangu katika imani, ina faida kubwa hapa duniani, lakini istighfari ina faida kubwa kesho akhira. Allah tabaraka wa taala ameahidi hatawaletea watu adhabu, hatawaletea watu majanga ya mafuriko, Allah hatawaletea watu maradhi, watu wale ambao wakiwa wanafanya istighfari. Kwani anasema Allah tabaraka wa taala, wama kana Allahu muadhibahum, Allah hatakuwa ni wenye kuadhibu watu wahum yastaghfirun, hali ya kuwa watu wale wanafanya istighfari, hali ya kuwa watu wale wanafanya istighfari kumrejea Allah tabaraka wa taala. Lakini tutambue ndugu zangu katika iman, istighfari inaondoa dhiki ya maisha. Lakini mtu kufanya toba na kumrejea Allah tabaraka wa taala, swala hili linamfanya Allah amkunjulie riziki. Kwa hiyo ni wajibu wako mimi pamoja na wewe kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na kufanya toba kumrejea Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala kaahidi kutusamehe madhambi yetu yale makubwa na madogo, makosa ambayo tumeyafanya kwa nafsi zetu au makosa ambayo tumeyafanya kwa tashwishi ya shetani. Namwomba Allah tabaraka wa taala anijalie mimi pamoja na nyinyi tuwe ni watu wenye kurudia kwake, tuwe ni watu wenye kufanya istighfari na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.